Habari, leo nimekuja kuwaletea somo jingine ambalo linahusiana na namna ya kuondoa background na kuifanya picha uitengeneze jinsi wewe unavyoipenda au unavyoitaka. Cha kwanza kabisa na picha yangu ambayo nimeiweka hapa. Hii picha yangu ninavyoona background yake ni nyeupe, ni nyeupe kabisa. Kwa hiyo sasa nahitaji kuitoa hiyo background na kuweza kuedit ambavyo mimi nahitaji. Kitu cha kwanza baada ya kuweka hivyo kwenye upande wa ushaika picha hapa, ngoja nikuelekeze namna gani unaweza kuingiza picha katika upande huu wa kuedit. Utabofya alama ya kujumlisha, itakuja alama hii, utaingia from gallery kwa sababu picha zako zote zipo katika upande wa gallery. Kwa hiyo itafunguka hivi sehemu za picha. Mimi picha yangu hii hapa ya kwanza ambayo naitumia leo, kama hivi, nitapiga alama ya tiki hapa chini. Kwa hiyo nimeshaingiza picha yangu katika upande wa programu hii, katika application yangu hii. Sasa tunakwenda kutoa background ya nyuma. Cha kwanza hakikisha kwamba kala yako ya nyuma ni rangi moja. Kwa mfano hii ni nyeupe tu, huko nyuma ni nyeupe tu. Kwa hiyo sasa itaweza kutoka kiurahisi sana. Kwa hiyo cha kufanya utabofya alama hapa chini ambapo ina rangi ya blue hapa, kaumbo haka kana pembe sita. Ukabofya utakuja kuchagua sehemu imeandikwa laser color hapa ambapo kuna picha ya mtu. Nitaweza kubofya hivyo. Baada ya hapo atakuwa amekuwekea alama ya tiki na kosa, alafu pale amekuwekea enabled. Kwa hiyo utabofya haka, tunaona jinsi ilivyotoka hapo. Tukifungua imerudi. Kwa hiyo utabofya hapo, alafu utapiga alama ya tiki kwamba kuiruhusu kwamba imekaa. Kwa hiyo unaona kabisa kala yetu sisi ipo colorless, yani transparency huko nyuma haina color. Kwa hiyo sasa mimi naamua kuedit namna hii. Nitakuja tena hapo kwenye alama ya kujumlisha, nachagua mimi rangi ambayo nahitaji. Tuseme nitaitumia hii hapa, picha hii hapa, nitaitumia hii picha hii kama inavyoonekana, nitaitumia hapo, nitaiweka. Alafu nitakuja hapa kwenye 3D rotate, 3D rotate nitachagua hivyo. Alafu naanza kucheza kwenye upande wa Y hapa, kwenye upande wa X hivi, kuna Y na X hapo. Kwa hiyo nitaeleza mpaka hapo, nitaishusha, nitaipiga tiki na kutafuta sehemu ya position ambayo ipo. Position yetu ni hii hapa. Kwa hiyo position itakusaidia wewe kuchezesha, kushusha na kupandisha hisi nini hii color au hii picha ambayo tunayo. Kitu kingine sasa, unaangalia kabisa miguu ya huyu jamaa ya mwenye picha yetu sisi hapa imefichwa, na sisi tunataka kila kitu aonekane. Kwa cha msingi hapo nitakuja pande hapa, nitabofya hapa katikati hapa kwenye alama ya kujumlisha pembeni hapa, nitakuja hapa chini nitamfunga huyu picha hii ya mbao nitaifunga, alafu nitaibofya hiyo ya mtu. Nitaibofya hii ya mtu, alafu nakuja huku tena kuna sehemu nasema to front. To front maana yake picha inakuwa juu ya picha nyingine, lakini to back inakuwa nyuma. Napiga to front, anakaa hivi. Hapo tumeshamweka, na sehemu ambayo tumemweka, ngoja nampunguza kidogo, nampunguza kidogo hapo. Angalia background yetu bado iko transparent kule nyuma. Kwa hiyo natafuta rangi gani nitaweka au picha gani nitaweka nyuma. Kwa nitabofya alama ya kujumlisha, nitakuja hapa kwenye from gel. Maana hapa nachagua picha ambayo ipo kwenye simu yangu. Nitachagua hii hapa ambayo mimi nimependa kuitumia. Hii hapa. Nitamkuza naye kwa jinsi ambavyo mimi nahitaji kumtumia. Alafu baada yake nitabofya to back. Bofya to back. Kwa ni jinsi gani unaweza kuedit, kuondoa background na kuweka jinsi unavyotaka.
Kwa hiyo sasa kama hujasubscribe, subscribe hapo ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ya teknolojia ya kutumia smartphone yako kutengeneza matangazo, kufanya nini, kufanya kuchezea yoyote ile kwa kutumia smartphone yako bila kutumia kompyuta. Kwa hiyo unaweza kushare, kusubscribe na pia comment hapo chini, comment kitu ulichojifunza au na kitu gani kingine unapenda kutoka kwetu. Mimi mwandaji wako ni Elisha Godlove Mbwilo. Asante sana.